Kwa hiyo kwa ujumla hii pointi moja imetuongezea kitu katika ndani yetu.
Mchungaji, kuto kushinda mechi ya leo nyinyi inatokana na wewe kuto kuzunguka uwanja au ulifanikiwa kuzunguka uwanja, inatokana na nini?
Kwa ujumla leo nimechelewa kuingia uwanjani. Leo nilichelewa, nilikuwa nimesafiri. Hii yote nayo inawezekana. Kwa sababu tumezoea uwanjani lazima nizunguke niombe. Leo inawezekana kwa sababu sikuomba. Leo akatokea hiyo. Yote inawezekana kwa sababu siku zote nikiomba sije kushindwa. Ila mechi ya leo kwa ujumla tushukuru hata hiyo pointi moja tulioipata. Yeah.
Mchungaji, mbio za ubingwa ligi kuu soka Tanzania bara, mnaelekea katika dabi ya Kariakoo baada ya mchezo na Coastal Union, ni kama mnaingia tena na majeraha.
Nasema hivi, hasa hizi ndio dalili za ubingwa hizi. Hizi ndio dalili za ubingwa.
Zilizotokea leo.
Mimi nikitaka kuwapa data hapa muda utakuwa mdogo. Dalili hizi ndio za ubingwa. Simba akaanza kutoa sare hivi. Maana mechi inayofuata tena na Coast. Baada ya Coast unakutana na Yanga Afrika. Si unaelewa? Kwa hiyo atakaye replace pointi, si tuongoze juu kwa pointi moja ni Yanga Afrika. Kwa hiyo kuna wasiwasi Simba akachukua ubingwa na pointi moja juu.
Mechi ya leo Young Africans anahusika.
Vile vile anahusika. Sasa hivi game zote unavyoziona mbele, Yanga Afrika lazima ahusike. Maana naye anataka ubingwa. Ubingwa ataupateje kama tukianza kupata sare kama hivi? Ndio dalili za kuanza kupoteza ubingwa. Lakini mimi kwa historia yangu, Simba akianza kuchukua ubingwa ligi kuu ndio inavyokuaga hivi. Yeah. Kwa hiyo mimi nategemea mechi ya Yanga Afrika ya tarehe 8 tutalipia pointi zetu hizo tatu and then tutaongoza ligi mpaka tunaenda kuchukua ubingwa.
Shukrani.
Asante sana.